Sanaa ya sarakasi inaendelea kuzua umaarufu Afrika Mashariki. Vijana wengi wanaojihusisha na sarakasi hii maarufu acrobatic wakiwa watu wa kawaida bila ulemavu wa viungo. Lakini kwa kijana Mohammed Ismaat mwenye umri wa miaka 29, yeye ni msanii mcheza densi, mwana yoga na pia mwana sarakasi. Fani hii imempa ajira. Mohammed alipoteza jicho lake la kushoto miaka 16 iliyopita kutokana na saratani. Kila asubuhi Mohammed hufika bustani ya Mama Ngina kufanya mazoezi au hata kuwatumbuiza watalii. Unavyomuona hapa, anarusha kofia kwa mtindo wa kuvutia kisha hupita kwenye mduara huu wa chuma bila kudhurika. Vipi anafanikisha hilo licha ya kuwa na jicho moja?
Kila kitu mtu anafanya ni bidii na mazoezi, na pindi anapotaka kukionyesha kwa jamii alishafanyia kazi sana kuchukua muda na kupata wasaa. Kwa hivyo nimeweza kupata matamasha tofauti kuzunguka hapa nchini na pia kwenda nchi ya nje kama vile Ethiopia, Tanzania kufanya shughuli zangu hizi za kisanaa. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo linaweza kukuzuia wewe kutofanya kitu kama uko na jeraha lolote. Kwa hivyo usivunjike moyo.
Katika ukumbi wa Freetown, kitongoji kimoja Mombasa, zaidi ya vijana 100 hukusanyika kila siku kufanya mazoezi ya sarakasi. Kuna wale wanafanya sarakasi ya mtu mmoja kama Mohammed au wale wanashirikiana kwa kikundi. Ingawa Mohammed amejipatia ajira kufanya sarakasi kivyake, yuko hapa kushirikiana na wenzake.
Kwa hakika kwa kundi ni vizuri zaidi kwa sababu unakuwa na mafunzo mengi tofauti na yale ambayo unafanya peke yako, na pia unakuwa mwangalifu kwa sababu kuna watu wanaweza kukufunza kitu ambacho huwezi kujua na unaweza kukipata kwa wakati unaofaa.
Mbuyu ulianza kama mchicha. Kando yao ni watoto ambao wanafuatilia matukio hayo na kisha kujifunza kutoka kwa waliobobea. Mohammed anafaidika vipi kutoka sehemu hii?
Hatuwezi mbagua kwa sababu ulemavu wa jicho si ati kwa ina maana kuwa ni mtu atengwe. Ulemavu wa jicho tu ni ulemavu kama ulemavu mwingine. Sasa tunakuwa naye kwa sababu amependa kitu kujua, na lengo letu sisi kama Artist Organization ni kukaribisha kila mtu, mkubwa, mdogo, mlemavu.
Naam, hakuna jambo ambalo linaweza kufanyika tu kwa kuamka na kulifanya, isipokuwa ufanye mazoezi ya kutosha. Vijana hawa pamoja na Muhammad wako hapa kila siku kuhakikisha kwamba wanafanikisha kile wanachotaka. Amina Chombo, VOA Mombasa.